Niwe na furaha, pointi 3 muhimu.
Nini hasa kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Nimependa, nimefurahi, nimeshinda 2-1, nimeenjoy. Timu yangu imechukua pointi 3 na bado naongoza ligi, niko kileleni. Mungu amejalia.
Kumbe kwa kileleni kuna raha eh?
Raha, tena raha zaidi.
Raha kileleni ni nini?
Raha kileleni kuchukua kombe, lazima nichukue kombe tena.
Una timu unaona kabisa wanakwenda kuchukua ubingwa?
Timu ninayo. Sema ninakwambia kitu kimoja. Mimi wachezaji wangu nina tabia moja, kuwaweka mabano. Yaani kikosi changu mimi sibwagi.
Wewe ubwagi.
Bali nina maficho. Mimi sibwagi, mimi kama Yanga Afrika sibwagi, bali nina maficho. Yaani mimi naangalia uchezaji, naangalia pitch ya uwanja, naangalia uchezaji wa uwanja. Na wasijiongopee kutufunga kwao. 2-1 wakapata bao 1-2. Wakasema Yanga hatuna wachezaji. Sio kweli. Yanga Afrika ni timu kubwa na tuna wachezaji wazuri.
Simba wanasema kwamba hamwezi kuchukua ubingwa bila kucheza na wao.
Ala, salala, mbona wametukimbia?
Eh?
Mbona wametukimbia?
Sasa mweke silaha chini mrudi mcheze.
Haina shida. No, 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 subiri. Haina shida. Sisi kama Yanga Africans uwaga hatuna shida. Sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi yetu.
Ndio.
Yaani nikwambie kitu. Sisi ni wananchi. Sisi wananchi na ndio wenye nchi yetu.
Ndio.
Tunahitaji leo kesho. Hata kama leo waje Simba.
Kumbe mnawataka.
Tunawataka.
Hata sasa hivi.
Kwa Simba yenyewe mchezaji ni huyu.
Nani huyo?
Mpanzu ndio mchezaji.
Anakupa shida?
Hawezi kunipa shida.
Wanasema yule ngariba asiogopa mikojo.
Allahu akbar kabira, alhamdulillah kasira. Mchezaji Mpanzu, mimi nina Pacome.
Tayari shughuli imeisha leo.
Wewe nisikize nikwambie kitu. Siku zote wanasemaga ubaya ubwela. Mimi nawaambiaga ubaya ubwege. Hawawezi. Hawawezi. Simba Sports Club wakae watafakari. Wakae watafakari, wajipange. Wajipange. Waache bla bla. Waache maneno mengi. Wasajili.
Asante sana. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwana Yanga. Nitabaki kuwa Yanga daima. Familia yangu ni Yanga, jina langu ni Da Yanga Africans.
Asante sana.
Yanga oh!
Haya bwana.
Yanga bingwa.
Haya bwana.
Bingwa Yanga, kisasi kimelipwa.
Yanga wamecheza vizuri. Azam mwendelezo wao ule ule. Wanashinda kudhibitisha ubora wao mbele ya timu hizi kubwa mbili. Kila wanapocheza nazo.
Unavyoona mchezo wa leo, unadhani kwamba Yanga anazidi kutengeneza mazingira magumu kwa Simba kuelekea katika ubingwa?
Hawezi kutengeneza. Hawezi kutengeneza mazingira magumu kwa sababu ubingwa unahesabika kwa pointi. Lazima mechi zote ziishe ndio tujue nani kashinda. Ukiangalia Yanga wao hataki kucheza na sisi.
Hawataki?
Hataki kucheza na sisi. Ubingwa hawezi kuchukuliwa bila kucheza na sisi.
Hawezi kuwa bingwa
bila kucheza na Simba. Unachukuaje ubingwa bila kuja mkaba? Haiwezekani.
Huwezi kuchukua bila kumkaba
Mpanzu. Tumeona shughuli ya jana brother.
Mnamuita ngariba.
Volcano.
Mkeketaji.
Ndio sawa.
Umesikia?
Yanga wamecheza mpira mzuri, sema Azam vile vile. Azam wamezingua, yani wametudisappoint. Sisi washabiki wa Simba tulikuja kwa ajili ya kuangalia Azam, labda ataleta mabadiliko, lakini tunaona wako vile vile.
Lakini ulifunga safari kuja kumfunga Yanga leo.
Mimi nilikuja kumfunga Yanga. Mimi jana nimeshinda, unione kama na furaha. Jana mimi nimeshinda na nimefuzu. Umeona? Nimekuja kuangalia.
Vipi?
Yaani wewe mwenyewe sisi hatushindwa. Anamkodi mtu hatuweze sisi. Si Azam hatuwezi wala tuwe pungufu. Yaani sisi tutimie. Azam hatuwezi sisi. So Azam hata yeye hatuwezi.
Hata Simba hawezi.
Yeye mwenyewe sisi hatuwezi.
Mtapeleka timu.
Yeye si Kagoma. Aliandika barua Yanga au Simba? Alosema jezi wa kwanza Yanga au Simba? Yeye aliandika barua.
Sawa sawa.